Sana ni kati ya mambo ya tofauti katika majengo ya makao makuu ya mahakama duniani. Hii situation room ni ya pili kwa ubora duniani, ya kwanza iko Kazakhstan. Kwa hiyo in the world this is number 2, Kazakhstan. Na tulikwenda kuona na mfano kuja kuona ya kwetu, wanahisi huenda mitambo yetu ni bora kuliko ya kwao. Kwa hiyo mwezi wa 7 tunawasubiri. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kina vifaa pamoja na ya call center ya milioni 700, lakini pamoja na facility nyingine za milioni 600. Kwa hiyo the whole thing ni kama 1.3 billion. Kinasimamiwa na wataalamu wetu wa ndani, sio kutoka nje, chini ya mkurugenzi Bwana Enoch Kalege. Kwa hiyo kwa dakika 3 angalau tunaomba kwa ruhusa yako atueleze kidogo tu sayansi ya hii tuweze kuendelea na vituo vingine.
Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana. Kituo chetu hiki hapa kazi yake kubwa ni kukusanya, kuunganisha mifumo ya mahakama ili iweze kusomana, lakini pia na kutoa taarifa pia kwa wadau wetu. Kwa kuanzia, tuna mfumo wetu mkubwa ambao tunaita Business Intelligence System kwa ajili ya kukusanya na kuchakata taarifa za mashauri. Kwa hapa utaona hii ni tunaita generic matrix ama statistics au summary matrix ambayo tunaonyesha mashauri yote ambayo tumeshaingiza kwenye mfumo na hali zake, yale ambayo yameshaamriwa, yale ambayo yanaendelea kusikilizwa, lakini pia na backlog inakuwa inaonekana. Taarifa hizi ni real time kwa kadri mashauri yanapokuwa yanaingia na kutoka mahakamani. Ukienda kwenye case statistics kwa maana ya details, tunapata details. Kwa mfano kwa siku ya leo Mheshimiwa Rais, utaona kwamba hakuna shauri lolote ambalo limeamuliwa kwa sababu leo sio siku ya kazi. Lakini tungepaswa kuona shauri ambalo limeingizwa au limepokelewa mahakamani kwa sababu sasa hivi mashauri yote yanaingia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anayewasilisha shauri lake mahakamani anaweza akawasilisha wakati wowote, siku yoyote. Kwa hiyo hizi hapa ni takwimu kwa mwezi, lakini pia taarifa hizi tuna uwezo wa kudrill down kwenda kwenye specific mahakama. Tunaweza tukajua taarifa zinazoendelea kwenye mahakama husika. Kwa mfano tunaweza tukaenda Kisutu, mahakama ya Kisutu, tukaweza kupata ina narrow down. Tunaona hapa sasa ime narrow down Kisutu peke yake kwa mwezi huu. Kisutu leo hawajaamua, hawajapokea shauri, ila kwa mpaka leo tarehe 5 wameshaamua mashauri 9. Kwa mwaka, kutoka mwaka ulivyoanza mpaka leo kama inavyoonekana kwenye picha hapo juu. Lakini pia tuna takwimu hizi, tuna wataalamu wanazichakata, tunazigawanya kwa ajenda ili iweze kusaidia kujua muonekano, mwendelezo kwa ajili ya kufanya zile interventions zinazotakiwa. Taona hapa mheshimiwa, tuna walalamikaji 300,000 kwa maana ya wanawake 300,000 na zaidi kidogo pale, lakini tuna respondent kwa maana au wajibu maombi wanawake wako 163,000. Hali kadhalika kwa wanaume, ukiangalia kwa wanaume takwimu ndio ziko kama inavyoonekana kwamba wanaume wanalalamika wachache, lakini wanawajibika kujibu yale maombi ama wanalalamikiwa kwa wingi zaidi. Halikadhalika tukiangalia na kwenye kitaasisi, kwa sababu mashauri tunakuwa tunagawanya kwa watu binafsi, lakini pia tunapima na taasisi, mwenendo wake, kiwango gani cha taasisi inalalamikiwa ama inalalamika, kwa kama inavyoonekana hapa. Mheshimiwa Rais, huu mfumo kama ambavyo nimesema ni real time. Takwimu zake tukishazichakata hapa ndio zinazotengeneza taarifa za kuwasaidia viongozi kufanya ufuatiliaji wa karibu wa mwenendo wa mahakama. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, tuna mfumo mwingine ambao tunafuatilia miundombinu ya mahakama kwa ujumla wake. Mpaka sasa hivi mahakama ya Tanzania tumeunganisha mahakama 204 nchi nzima, ikiwemo kuanzia mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya rufani. Lakini pia na 2% ya mahakama za mwanzo zenye miundombinu inayosapoti ICT tumeziunganisha na tunazifuatilia. Sasa hii ni ramani ya nchi, mahakama moja moja nchi nzima, ila tuna details ya kwa ajili ya kwenda kwenye specific ya usimamizi. Sasa kazi halisi hapa kuweza kujua kinachoendelea kwenye mahakama. Kwa mfano mahakama ya Bukombe, wilaya ya Bukombe sasa hivi inaonekana kuna changamoto ya mawasiliano, lakini kwa sababu hii ni wilayani, kwa weekend mara nyingi mahakama za wilaya wanakuwa wanazima vifaa. Kwa hiyo utaona hizi za njano. Sasa hizi ni real time, inakuwa inatoa, wataalamu wanaweza kuintervene kabla shughuli hazijakwama, wanakuwa wameshajua what is happening. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafuatilia matumizi ya mtandao kwa ujumla wake mahakama yote.
Kama leo Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote walioalikwa wamepewa, tumewaruhusu wapate wifi. Sasa matumizi yetu ya leo sasa hivi real time ni haya hapa. Kwa hiyo
Wanawaumiza.
grafu yetu inapanda, imefika mpaka kwenye Mbps 80, kwa hiyo hatujafikia kikomo ambacho tumekitenga kwa ajili ya matumizi. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo tuna mfumo mwingine ambao tunautumia kufuatilia sasa seva zote ambazo ndo zinaendesha kituo hiki, lakini pia zinaendesha huduma za tehama mahakamani. Tunazifuatilia kwa ajili ya kujua kama tunaenda sawa sawa, zina changamoto, zinahitaji maboresho, zinahitaji kuongezewa nafasi za kutunza taarifa, ile computing, uwezo wa kuwa na uwezo wa kuchakata taarifa, tuna monitor. Kwa tatizo lolote kunakuwa kuna ile measures zinachukuliwa mapema zaidi kabla ya huduma hazijakatika. Kwa Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru sana. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Hii ndio Judiciary Situation Room. Kama ulivyoona pale, ile Mbps kirefu chake ni megabytes per second, ni speed ya ile megabytes zinazosafiri. Na haya ni matokeo ya maamuzi yako ya tarehe 6 Oktoba 2021 ulipoelekeza kuzindua IJSC Dodoma kwamba Wizara ya Mawasiliano iangalie namna ya kutuongezea megabytes, na itaendelea kuongezewa kwa sababu nayo mahitaji yanazidi kuongezeka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kama una lolote la kutuelekeza au kutuambia, karibu sana.
Nadhani nimefurahi tu.
Asante sana. Basi tutamalizia kwa ofisi ya Jaji Mkuu, tupende tukusalimia.
Basi anapoenda kusaini kitabu cha wageni, ni waombe waheshimiwa majaji mtakuja hapa juu, lakini niombe watu wa itifaki kwa muda ambao mtakuwa mmefanya mawasiliano kwamba inafaa waheshimiwa majaji sasa wachukue nafasi yao, basi tutawaalika waje wasimame hapo, halafu zoezi la Mheshimiwa Rais kutoa zile funguo za majengo haya matatu liweze kufanyika na mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel ataifanya kazi hiyo. Na baada ya hapo tutapata picha, baada ya ugawaji wa funguo tutapata picha pamoja hapo.